Watazamaji wangu wa BM Daily Politics, karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, leo ni leo, msema kesho ni muongo. Hatimaye siku imefika na watu wa Emurua Dikiir leo ndio watakuwa wanajua watamchagua Dollarline ama watakuwa wanamchagua Rotich kutoka kwenye upande wa DCP. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi pale ground, ningependa kuomba mlike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo mko wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, Kipsigis na watu wa Emurua Dikiir leo wameamua ni DCP, wameamua mambo ni one term. Kwa kweli watazamaji wangu, UDA hapa haina bahati, na leo ndio Rigathi Gachagua atawaonyesha kweli yeye anaweza, hata kama chama chake ni kidogo, lakini unaona kimeweza kutoa candidate ambaye anazidi kumpatia Dollarline kipindi kigumu, anazidi kumpatia William Samoei Ruto wakati mgumu. Je, atafanya vipi ili UDA iweze kushinda hiki kiti cha eneo bunge la Emurua Dikiir? Wananchi na wao watazamaji wangu tayari wameanza kutoka manyumbani kwao wakielekea kwenye vituo mbalimbali vya kupiga kura kule maeneo ya Emurua Dikiir. Na watazamaji wangu, msahau ya kwamba sio hapa Emurua Dikiir peke yake ambako kunafanyika uchaguzi mdogo leo tarehe 14. Kuna maeneo mengine ambako kuna nafasi za wawakilishi wa wadi kule Samburu County pamoja na kule Elgeyo Marakwet County. Ni baadhi ya maeneo ambayo watazamaji wangu tunatarajia ili zoezi la upigaji kura kufanyika siku ya leo. Watazamaji wangu, pia ningependa kuwafahamisha kwamba usalama unazidi kuimarishwa hasa kule Emurua Dikiir. Kama kuna mahali ambapo Wakenya wananchi kwa kijumla wanafuatilia kura zake ni kule Emurua Dikiir, watazamaji wangu. Lakini nao maofisa wa polisi tayari kama vile ambavyo walifika hapo jana jioni, wameanza kushika doria mpaka nyakati za usiku. Watazamaji wangu, ulikuwa unaona ya kwamba wanahakikisha kwamba ground kuko sawa, kwa sababu hapa watazamaji wangu, huku Kipsigis, huku maeneo ya Emurua Dikiir sio mahali ambapo pamezoeleka kuwa kwa amani, kwa sababu ni eneo ambalo limekuwa na mizozo na serikali, mizozo wao wenyewe kwa wenyewe. Na sasa unaona kuna hali ya wasiwasi ambayo inazidi kushuhudiwa kule Emurua Dikiir. Na kitu kimoja watazamaji wangu, ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa supporters wa Rigathi Gachagua ama wa DCP, wanasema ya kwamba hata wakipiga kura hakuna kwenda nyumbani, watashinda pale mpaka kura ziweze kutangazwa. In short, watakuwa wanazilinda. Hii ina maana ya kwamba yeyote ambaye atajaribu kuleta mchezo wa kutaka kuvuruga hizi kura, kuwaogopesha wengine wasikuje kupiga kura, atakabiliana na yeye papo hapo. Hizi ni kura watazamaji wangu, lakini kwa wengine ni kama wamekuja vita kulinda kura zao. Wale supporter wa DCP wanasema ya kwamba watalinda kura zao, wale wengine wa UDA ni hivyo hivyo, wanasema wanalinda kura zao. Kwa hivyo lolote watazamaji wangu linaweza kutokea leo, na kama wewe ni mmoja ya wananchi kutoka kule Emurua Dikiir, na kuomba uweze kuwa makini ukipiga kura, uhakikisha kwamba unalinda maisha yako. Ukiendelea kulinda kura, usije ukajiingiza kwenye mambo ambayo hayafai, ukajiingiza kwenye fujo na ghasia zisizofaa, kwa sababu hiki ni kipindi ambapo watazamaji wangu tumekuwa tukiona serikali inatumia goons. Vijana wanapewa kitu kidogo wanaenda wanavuruga. Na kwa hivyo watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa kwanza msikize ujumbe kutoka pale ground, kutoka kwa supporter wa DCP, wako na maoni gani wakati wanaendelea kujiandaa kulinda kupiga kura kule kwenye eneo bunge la Emurua Dikiir. Kabla sijawekea video watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Watu wa Transmara, Emurua Dikiir, leo tuko pamoja. Leo ni kulinda kura yetu. Hakuna siku kura yetu itaenda kwa hii serikali. Anyway, hatujawahi kuwa kwa serikali yoyote. Tulikuwa kwa Jubilee, tulikuwa kwa KANU. Sisi kama Emurua Dikiir hatujawahi kuwa kwa serikali ingine, serikali ndani. Lakini hao watu wanatufukuza fukuza. Kwani sisi ni nani? Emurua Dikiir, DCP. Tumeona tumefanya campaign mpaka saa 7 ya usiku. Mpaka wamama wetu wanatoka saa 7 ya usiku kufanya campaign. Unafikiria mama anacheka? Mama amefukuzwa kwake, Ang'ata Barikoi. Amefukuzwa kwao Mao. Alafu sasa wanataka kuja tumpigie kura. Kwa nini?
Kipsigis tumekataa. Kipsigis tumekataa. Hiyo kura tutalinda kutoka asubuhi mpaka jioni. Nimenunua miraa na kila kitu. Saa hii in the next 4 5 hours niko hapo. Tuanze kulinda kura. Na kama kuna mtu ataleta shida, hiyo ni wewe. Hatutaki vita, hatutaki nini. Kura yetu lazima ilindwe. Emurua Dikiir, tumekuwa sidelined. Hawatupendangi. Na adui ya Joanna Ng'eno the late ni adui yetu. Adui kama Dollar Line, adui kama Tunai, hao ni maadui yetu forever. Hatuwezi chomewa manyumba mao tukuje tuchomewe tena manyumba Ang'ata. Kwani sisi wa Kenya? Emurua Dikiir, DCP makele any amu kakichome bichuno, lakini kakirokto konai kole kimi. Vincent, acherin kiptoondoni, kimi tugul pamoja. DCP oye! Sai sai sai, hiyo kura yetu tutailinda mpaka mwisho. Sai sai, tunakuja Dikirr sai. Mungu ako na sisi, hatuwezi teseka kama sisi ni yatima. Hakuna mtu anatutetea. Ng'eno alikuwa anataka kututetea, Akauliwa. Nasema aliuliwa sababu ng'wan nia. Ng'wan nia biikab Dikirr. Kipsigis konyo. Ngebe DCP. Kaikai ot. Masetanichu.
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kusikiza kipindi hiki, watazamaji wangu, kama kuna chama ambacho kinapatia UDA ama serikali ya Kenya Kwanza kipindi kigumu ni chama cha DCP. William Samoei Ruto alidhani ya kwamba impeachment ya Rigathi Gachagua wangemmaliza kisiasa, lakini unaona sasa hivi kama kuna kiongozi ambaye anazidi kuwa kikwazo na ni vigumu kumdhibiti ni former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Yaani vile ambavyo anazidi kukubalika pale ground, vile ambavyo chama chake kinazidi kupata umaarufu, ni jambo ambalo linazidi kuwa tishio kwa uongozi wa William Samoei Ruto na viongozi wengi ambao watakuwa wanajitosa kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi wa mwaka wa 2027 chini ya UDA. Kwa hivyo watazamaji wangu, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha kuhusiana na huu uchaguzi wa kule Emurua Dikiir, na je, turnout itakuwa vipi? Kwa sababu hapa watazamaji wangu, inakadiriwa ya kwamba wapigaji kura wale ambao ni registered voters ni 44,000. So hatujui kama watajitokeza hiyo idadi ama ni idadi gani ambayo itakuwa inajitokeza siku ya leo. Na pia wewe mtazamaji wangu, sijui kwa maoni yako unaona ni nani ambaye ataibuka mshindi hapa? Je, ni Dollar Line kutoka kwenye upande wa UDA ama ni Vincent Rotich kutoka kwenye upande wa DCP? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena jiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.